Asante Mungu na tumshukuru Mungu. Na kwa namna ya kipekee tunamwambia rais wetu, tutakachofanya sisi watu wa Tabora ni kumwomba Mungu, Mungu yeye ndiye amshukuru rais wetu na kumwambia asante kwa kazi nzuri alitufanyia. Tunampongeza sana kwa kazi nzuri. Makamu wa rais alikuja hapa juzi, mnakumbuka, alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa, mawaziri mbalimbali wamekuja hapa kwa ajili ya kututia moyo. Wale wanaompinga Dr. John Pombe Magufuli tunawaambia wanyamaze. Mwacheni mwananchi afanye, mwacheni rais wetu afanye kazi, mwananchi wetu aweze kunufaika na vitendo vyake. Na tunamwambia rais asonge mbele wala asikate tamaa. Sisi watu 2,700,000 wa Tabora tuko nyuma yake, tunamunga mkono, asiwe na wasiwasi. Tuache wananchi wetu wapate huduma nzuri. Tumemsikia akizungumza mambo makubwa makubwa katika taifa hili. Tumesikia habari ya madini. Tumekwenda Geita juzi, tulikuwa pale, limefunguliwa pale soko pale kwa ajili ya dhahabu. Wakati wa ukoloni, wachungaji wetu, maaskofu wetu, maimamu wetu, mali ya nchi hii ilisombwa tu, ikasombwa tu, ikawa inasombwa, inakwenda kufanya kazi ya kujenga mataifa mengine, na wananchi wetu wanabaki katika hali ya umaskini. Ni sisi hawa hawa tulikuwa tunapiga kelele hapa, tunasema rushwa imekithiri katika nchi hii. Leo tunamwona rais anasimama imara. Kazi yetu sisi wananchi wa Tabora ni kumwambia rais songa mbele, tunamuunga mkono, tusimdampu rais wetu tukamwacha kule ajisemee mwenyewe. Tutamsemea rais wetu. Tuseme nini? Kazi yetu watu wa Tabora ni kumwambia Mungu asante na kumwambia Mungu shikamoo kwa kutupa kiongozi wa sampuli hiyo. That one. Na wala hatufanyi hapa mambo. Hakuna mkoa katika Tanzania umependelewa kama mkoa wetu wa Tabora. Mambo makubwa yamefanyika hapa. Leo tumeitwa hapa kuzungumza habari ya maji. Niache yale mengine yanayohusu mikoa mingine, nizungumze habari zetu sisi. Barabara hizi tunazozungumza hapa mjini tu hapa manispaa ya Tabora, bilioni 19.7 zimetoka kilomita 14 na zimewekwa taa za barabarani, na taa za barabarani hazitumii umeme, zinatumia solar system. Asubuhi zinazimika zenyewe, jioni zinawaka zenyewe. Nikiwaambia watu hapa Tabora imekuwa Toronto, wanasema hii Toronto unaiona hapa. Hakuishia hapo, tumeongezewa na kilomita nyingine. Sasa hivi mkandarasi anaingia kazini, halmashauri imeshapitisha, manispaa imeshapitisha hapa. Tutapata tena kilomita nyingine karibu 4 zinakaribia, nazo zinaongezwa hapa kuunga mkono jitihada zetu sisi wananchi wa Tabora. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kuwa mkuu wetu wa wilaya hapa Urambo. Alikuwa ananiambia, Bwana Mwanri, wewe una bahati, wewe unatembea kwenye barabara za lami. Wakati wangu mimi, ananiambia Mheshimiwa Kassim Majaliwa, nilikuwa natembea kwenye barabara za vumbi. Leo tukiondoka hapa tunakwenda Nzega, iko barabara ya lami. Kutoka Nzega kwenda Kaliua, yuko mkandarasi yuko barabarani. Kutoka hapa unakwenda Pangale, kilomita 30 zimeshafanyiwa kazi. Kilomita 108 zina mkandarasi wa kampuni ya Kichina. Kilomita mingine 108 zina mkandarasi wa Kichina. Kilomita 365 zinakwenda mpaka Katavi kule Mpanda. Zote hizi mkandarasi yuko barabarani. Tuseme nini? Alafu sasa unatuambia maneno ajabu ajabu. Sisi tunamwambia Dr. John Pombe Magufuli, songa mbele, Tabora yote iko nyuma yako. Asikutishe mtu, asikutishe shetani, wala mama mkwe wake na shetani asikutishe. Mambo tunayozungumza katika mkoa huu wa Tabora ni mambo ya msimamo, na sisi tutasimama katika msimamo. Leo tunazungumza hapa kifua mbele. Maji yanayokuja hapa ni bilioni 602, bilioni 600, sio sita, bilioni 602 yanakuja hapa, yanakuja hapa mpaka chura watasherehekea. Unajua maji yanakuja, yanakuja maji, maji yanapita, yanakwenda Nzega, yanakwenda Igunga, yanakuja hapa Tabora kama nilivyosema. Kwa nini leo tunakutana hapa? Tunakutana hapa kwa sababu ukiwa na harusi ya binti yako pale nyumbani au kijana wako anaoa pale nyumbani, huwa panakuwa na kukurukakara kabla ya harusi yenyewe kufanyika. Nasema uongo wananchi? Nasema uongo viongozi? Viongozi wetu wa kiroho mnafahamu kabisa. Ukiwa na jambo kubwa linafanyika pale kwenye msikiti, utaona kabisa Waislamu, utaona wanavyohangaika, utauliza kuna nini? Leo hapa tunatoa maji yanakuja hapa, na jamii yetu hii haikuwahi kupata maji kiasi hicho.
Nimesema Kaliua pale, nenda katafute mabomba ya maji pale, hakuna. Na watu wa Kaliua wanajua ukisimama mahali popote usipozungumza habari ya Kaliua, Kaliua hawakuelewi. Urambo ile ina 50% kama ripoti ilivyosema hapa. Sikonge ina 50% na hatuna hakika kabisa na chanzo cha maji hayo. Tukienda kule lazima tuzungumze kwamba mwangalie haya maji kabla ya kunywa mchemshe. Ndio mambo tunaofanya hapo. Leo unakuja mradi mkubwa ambao utakwenda mbele kule. Ningeshangaa sana mwenyekiti wa TUWASA, ningeshangaa sana mkurugenzi, manager na wenzako wote, kama jambo hili lingekuja likatukuta hapa, hatujafanya maandalizi yoyote ya umma kuambia kwamba kuna neema, kuna ngekewa inakuja, tujiandae kwa jambo hilo. Kongamano la leo linataka kumfanya mwananchi wetu asiwe ni mtu wa kulalamika na kunung'unika, ajue kwamba fursa zinatolewa, lakini fursa zinapotolewa zinachukuliwa na wala hazitolewi. Wananchi mnaonisikiliza leo, hii ni neema kubwa. Wanasema kama vita vya tatu vya dunia vitatokea duniani, vita ya kwanza ilishapita, ya pili. Watu wanaojua mambo kama alivyozungumza Dr. Isaac Kisiri Laiza wanabashiri kwamba huenda ikawa maji ndiyo yatakuwa chanzo cha vita hivyo. Nisikize vizuri, tunakuambia jambo hili ulijue. Unaweza ukakaa na jambo jema zuri hivi kubwa tu hivi, alafu ukabaki unalalamika tu, oh, mimi nashangaa. Unakuwa kama Habakuki, unamlilia Mungu, unasema Mungu, mpaka lini mimi nitaendelea kuteseka namna hii na wewe Mungu umenyamaza kimya? Unaingia kwenye dhambi nyingine ya kwanza kumlaumu Mungu. Na the moment unajikuta wewe ni mtu wa kulaumu tu, kulaumu tu, ujue maana yake ni nini? Maana yake unawaambia wenzako kwamba mimi kazi ya kufikiri nimechoka, mkuu wa mkoa na kuomba ufikiri kwa niaba yangu. Ndio maana yake. Tabora, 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 safari hii tunatoboa. Nuru ikiingia mahali giza linatoweka. Haiwezekani nuru ingie hapa alafu bado giza libaki humo ndani. Hiyo kitu hatukubali. Kongamano linakuja kukuambia hapa maji yanakuja pale nyumbani kwako pale. Ukiona kama wewe bomba linapita tu huoni linaelekea kwako, anza kupiga kelele. Na nisikize vizuri mwananchi, mradi utakapokuwa umekamilika kuingiza maji kwenye nyumba yako sasa, wakati mradi unaendelea, gharama zake ni ndogo sana ukilinganisha na wakati ambapo mradi utakuwa umekamilika. Nasema uongo Bwire? Leo kama wewe unasikia watu wanajaza fomu kwa ajili ya kuingiza maji kwenye nyumba zao, wewe umekaa unasema yatakuja, si yatakuwa yamefika. Watakwambia kuingiza maji hapa leta milioni 1 ndio uingize maji. Oh, yaliletwa na serikali, sasa zinakuwaje? Naambia sikiliza, maji haya yanawekwa dawa, yana bomba, yana watumishi wanafanya kazi, kuna magari, tunanunua diesel na kadhalika na kadhalika. Tabora hii inaitwa ngekewa. Ngekewa ni ndege ambayo ukishamuona bahati inakuja. Baba mchungaji unisamehe, mimi nikisema hivyo sio kwamba ni mshirikina, lakini kuna vitu ambavyo unaviona vimekaa mbele kule, unajua kwamba kuna neema inayokuja, iko serikali ambayo iko pale inaitwa ngekewa. Je, tumejipanga katika hali hiyo?